Naam, karibu tena Simulizi Club. Hii ikiwa ni club mahususi kwa ajili ya fasihi andishi na simulizi. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram na YouTube, Simulizi Club. Pia tupate kupitia WhatsApp namba 0743217523. Na hii ni sehemu ya pili ya riwaya hii itwayo Taarifa ya Msiba, iliyoandikwa naye George Ian Mosenya, na hii ni sauti ya Simon Boniface Lyapiapi. Ilikuwa ni aidha kutumia ngazi ama lifti. Yeye akachagua kutumia ngazi. Hana haraka sana na wala zile ngazi hazimpi tabu. Anajibu salamu kadha wa kadha, nyingi zikiwa ni za wanaume ambao kabla ya kumjulia hali walianza kwa kumtazama kwa tuo juu mpaka chini. Alijua amependeza, na waliomtazama alijua ni kwa nini wanamtazama, hakujali. Vidato vingi vya ngazi vikaungana hadi akaufikia mwambao wa rosheni ya 7. Akaambaa taratibu hadi alipoanza kuziona picha mbalimbali zinazoitambulisha ofisi aliyokuwa anapanga kuitembelea. Palikuwa na watu wanne wakiwa katika uelekeo wa kungoja kuingia katika ofisi ile. Kwa ustaarabu wa hali ya juu akajiweka katika nafasi ya 5, hata asimbugudhi mtu. Hakuwa na haraka. Baada ya masaa mawili na dakika kadhaa ikawa ni zamu yake. Akaandikisha jina lake na kuingia katika ofisi ile. Ilikuwa ni ofisi ndani ya ofisi ndani ya ofisi. Wakati akitarajia kukutana na muhusika moja kwa moja anayemtarajia, akakutana na milango mingine minne na pia kijumba kidogo cha mapokezi kikiwa cha awali kabisa. Samahani, nahitaji kuonana na Nsunga. Mwanadada yule akamweleza dada wa mapokezi. Kuonana au kumwona? Dada wa mapokezi akajibu pasi na kumtazama usoni. Kwani inaleta tofauti gani? Ipo hivi. Wanaohitaji kuonana naye majina yapo katika kitabu cha appointments. Wanaohitaji kumuona ndo kaa wewe hapo. Anafafanua huku akiwa anaendelea na lolote ambalo alikuwa analifanya. Mwanadada akatikisa kichwa kwa masikitiko. Una shida gani naye? Sasa anamtazama. Ni shida binafsi tu. Mwanadada mgeni anajibu. Mimi ni secretary wake. Hata mkewe akifika hapa ni sharti anieleze ana shida gani. Wewe ni nani hata usiseme shida yako? Sauti yake inatangaza ulevi wa madaraka ulioelemewa na kisirani. Huenda alichukizwa na jinsi mwanamke aliyesimama mbele yake jinsi alivyopendeza kuliko yeye. Sikia, nikishindwa kumuona leo nitamuona kivingine, na akijua ni wewe ulinizuia nisimuone. Usizani kuwa atakufukuza kazi, la, atakuua. Macho yake hayapepesi hata kidogo. Anamkodolea macho mwanadada yule katika kile kizimba cha mapokezi. Tafuta mwingine wa kumtisha bibie. Hiki ndo ambacho aliambulia kujibiwa. Kwani unatoka saa ngapi katika hicho kizimba? Maana ningependa kufahamu hizi jeuri ni kwa sababu ya hiyo ajira ama hata nje upo hivi? Mwanamke yule mgeni anatambua kuwa haiwezekani tena kuonana na mkurugenzi wa zile ofisi, lakini hayupo tayari kuondoka patupu. Dada, unionavyo ndo nilivyo. Sasa naomba uchague, unaondoka ama niwaite walinzi wa kusaidia kuondoka. Ameishika simu yake, anamtazama mwanadada. Mwanadada anatikisa kichwa, anajishika kiuno, anaufuata mlango wa kutokea. Anapofikia anageuka na kumuuliza, una uhakika hautaki nionane na Nsunga? Hakujibiwa, hakujali tena, akatoweka. Alipanda kwa kutumia ngazi, lakini wakati wa kushuka alihitaji sana lifti. Akauendea mlango na kubofya kitufe. Uzuri ni kwamba lifti ilikuwa juu inashuka chini. Akaingia na kushuka hadi rosheni ya kwanza kabisa. Akatoka katika ofisi ile, tofauti ikiwa ni moja tu. Safari hii Hakuwa katika tabasamu na hakujibu tena salamu ya mtu yeyote yule kwa namna yoyote ile. Moja kwa moja hadi katika gari dogo lilokuwa limeegeshwa, akafika na kufungua mlango. He, kulikoni? Sauti ya kike kamuuliza kutokea katika kiti cha dereva. Kuna kajinga kamenijibu ujinga huko juu na isikupasuka. Anazungumza huku akipekua kitu kutoka katika mkoba wake. Lakini jamaa yupo? Yupo na nitaonana naye lazima. Amekipata alichokuwa anakitafuta, anatoka nje ya gari kurejea tena katika jengo lile, anaifuata lifti na kurejea juu. We dada, una matatizo gani lakini? Binti wa mapokezi anauliza baada ya kumwona yule mgeni amerejea. Lakini safari hii hakuna majibu. Dada yule anaonyosha upesi mkono wake ulioshika kifaa cheusi, anaufikia mwili wa yule binti, na kifuatacho ni shoti kali ya umeme ambayo iliutetemesha mwili wa yule binti na kumtupa chini, ikimwacha amepoteza fahamu. Kilichofuata ni binti yule mbio mbio akaifuata ofisi ambayo ilikuwa na jina la Nsunga. Akabisha hodi bila kujibiwa, akausukuma mlango na kuingia ndani. Macho kodo, mwanaume na mwanamke katika mahaba mazito katika meza ya ofisi. Binti apepesi macho yake, ameingia na ameufunga mlango. We nani? We nani unaingia bila hodi? Nsunga anauliza huku akiwa na haha kuvaa nguo zake. Mwanamke yeye ameishusha tayari sketi yake, uso wake unatangaza kuwa hakuwa katika huba, bali alikuwa katika kumridhisha tu mkurugenzi yule. Toka nje dogo. Mwanamke yule aliyevamia ile ofisi anamwelekeza binti yule, na binti naye anafanya inavyotakiwa, hana la kuhoji. We ni nani? We nani? Sasa Nsunga amejistiri, anamhoji. Mi ni mjumbe niliyetumwa kwa mara ya kwanza kabisa na inaweza kuwa mara ya mwisho, na aliyenituma anaitwa Masozi. Masozi? Masozi yupi? Na anakutuma vipi kirejareja katika ofisi yangu? Unataka niite askari wa kuvuruge ili baadaye nionekane mimi mbaya, si ndio? Anajaribu kujiweka sawa na kujisahaulisha chochote ambacho kimetokea. Masozi anahitaji ufafanuzi juu ya mambo machache tu. Makubaliano ya awali nchini Burundi, maagizo ya msingi nchini Zambia na mkataba wa muhimu nchini Kongo. Anahitaji kujua hayo tu kama unayakumbuka. Hajaketi, amesimama wima. Sentensi hizi zinakaa mahali stahiki katika kichwa cha Nsunga. Yeye yupo wapi kwanza? Na kwa nini akutume wewe? Hilo sio mojawapo kati ya maswali yaliyoniagiza kuyafanyia ufafanuzi. Ni wewe tu wa kutoa ufafanuzi. Mimi nitamfikishia kwa njia ambayo yeye pia alinifikishia. Mwanamke anazungumza kwa kujiamini na hana hofu wala haraka. Basi sikia, tufanye sina lolote la kumjibu sasa. Jeuri haikai mbali na kichwa cha mjinga, imekivaa haswa kichwa chake tayari. Kwa hiyo unamaanisha niondoke mzee Nsunga, si ndio? Anauliza kwa upendo. Hajibiwi. Sikia, mimi ni bingwa kusuka maneno. Ukinikubalia niondoke, usinilaumu, eh? Usinilaumu kwa sababu nitakavyoyasuka nitajua mwenyewe. Anampa onyo. Binti, mwambie Masozi kila kitu kimeenda kama tulivyokubaliana. Haya, upesi, toka ofisini kwangu. Havijaenda, ndio maana ameniagiza hapa. Hajapiga hatua yoyote ya ziada wala hajatetereshwa na kitisho kile. Basi sikia, afanye lolote analoweza. Mimi sina mkataba naye na nilikuwa nafanya kama msaada tu, msaada wangu umeisha. Kwani wewe umewahi kusikia msaada unalazimishwa? Anamuuliza, lakini hatarajii kupata jibu lolote. Okay, nahisi haupo katika nafasi nzuri sana ya kuzungumza Nsunga. Tutapanga siku nyingine, tutakutana tuyajenge. Amna, hakuna cha kuyajenga wala kuyabomoa. Sihitaji ugeni kama huu tena ofisini kwangu. Anajaribu kukaribia. Binti anapiga hatua nyuma, kisha anatoweka, anarejea garini. Mo, nahisi akili zimemtoka kidogo. Tumpe muda wa kuziweka sawa ndo tuzungumze naye. Masozi baada ya kupewa majibu ya kilichojiri, anatoa majibu yake. Gari ipo barabarani, wametoweka eneo lile. Wakati yule mjumbe akipata wasaa wa kuchezea simu yake, Masozi alikuwa anaendesha gari huku akiwa katika tafakuri iliyomtisha. Kuna kitu ambacho mjumbe alimueleza pasi na kujua ni kizito sana, lakini kwake kilimaanisha kuwa kuna jambo ambalo limejificha na linapaswa kutatuliwa. Jina la Masozi na ule ujumbe wa ghafla vilielea katika kichwa chake kwa siku 4 kabla mambo hayajabadilika. Masozi na mjumbe wake wakasahaulika, na hapo likaingia jina la mtoto wake wa pili ambaye alikimbizwa hospitali ghafla baada ya kuzidiwa akiwa shuleni. Nsunga aliacha kila alichokuwa anakifanya, akaingia katika gari lake na kuingiza gia. Akaondoka kwa kasi kuelekea hospitali. Huko akamkuta mama wa mtoto akiwa tayari amewasili na tayari anayo taarifa kutoka kwa daktari kuwa mtoto wake amelishwa kitu kinachosadikika kuwa ni sumu. We mama, kwani ulipika nini nyumbani eh? Na nani aliwaacha watoto wakazurura? Mimi namhamisha shule, sitaki upuuzi. Haya yote aliyamaliza yeye Nsunga wakati akiwa anamshuhudia mtoto wake akipumua kwa msaada wa mashine. Simu yake ya mkononi inaunguruma, anaitazama kisha anaikata. Inaita tena. Anapokea na kuweka sikioni, hasemi lolote, anasikiliza tu. Njoo nje. Njoo nje tuongee. Kukaa humo ndani hauongezi lolote kusaidia maisha ya mtoto. Inasikika sauti ya kike upande wa pili. Wewe nani na umempigia nani? Naitwa Masozi, nimempigia Nsunga. Sauti ya kike inajibu. Unasemaje wewe? Anauliza huku akiwa anaikosa sauti sahihi ya kuitumia katika kujibu. Unakuja ama niondoke mzee wangu? Nakuja, anajibu. Ni nani huyo? Mkewe anamuuliza akiwa amemtumbulia jicho la mashaka. Nsunga ajibu kitu, anatoka nje. Hatua moja, hatua nyingine, hatimaye Nsunga ana kwa ana na Masozi. Vipi, umerejea lini nchini? Maana nilijua bado mpo Uganda nadhani. Nsunga anamuuliza Masozi baada ya kuwa wamesalimiana. Nsunga, umebadilisha sanduku la posta? Lile linakuwa swali badala ya jibu. Hapana. Nimekutumia barua nyingi sana. Ungekuwa unazisoma pasingekuwa na hilo swali. Hata leo ya kurejea nchini nilikuandikia. Nilitarajia utanipokea, ila haikuwa. Masozi anazungumza. Mambo ni mengi sana Masozi. Yaani inafikia hatua hata miezi inapita isiendi posta. Anajitetea. Nsunga, uliwahi kukimbiza gari kwa kasi kama ulivyofanya leo? Swali la ghafla kutoka kwa Masozi. Una maana gani? Nsunga anajibu. Unafahamu kama kaka zangu wote wamefariki? Wote wanne, nikimaanisha wote. Masozi anazungumza huku analazimisha kuyakaza macho yake asijepepesa akatoa machozi. We, pole sana rafiki yangu. Pole da, ilikuwaje? Nsunga anatokwa na swali. Nsunga anatokwa na swali lile. Masozi anatikisa kichwa kwa masikitiko. Yaani, mimi ndo unaniuliza hilo swali? Kwa hiyo makubaliano yetu yote uliyachimbia kaburi ukayazika, au sio mzee Nsunga? Anamhoji. Masozi, ujue ni miaka mingi imepita, na mambo haya kwenda kama tulivyopanga iwe. Jaribu kunielewa Masozi. Alafu kwa nini tusipange wakati mwingine? Hata uje ofisini, tuzungumze kwa utulivu. Si unaona na mgonjwa hapa lakini, sipo sawa Masozi. Nsunga anaendelea kujitetea. Nani ambaye anapaswa kutokuwa sawa? Ni mimi niliyepoteza ndugu zangu wote ama wewe unayeuguliwa na mtoto tu? Aha, Masozi, lakini hatupo hapa kushindana matatizo. Kila jambo na wakati wake bwana. Anapandwa na jazba kiasi na hawezi kuikabili. Nsunga, ningekusudia taarifa hii iwe ya msiba ingekuwa. Nimekusudia tu kumleta hapa mwanao ili ufike nizungumze nayo kwa ufupi, huku nikiwa nakutazama machoni. Anasita, anamtazama machoni kisha anaendelea. Nisingeweza kuingia katika ofisi inayonuka janaba na nisingeweza kuzungumza nawe ukiwa na kiburi. Nsunga, nipo karibu sasa kuliko unavyoweza kudhani.
Nipo karibu mno. Kama kuna namna fulani ya ufala unadhani ipo ndani yangu kwa sababu ya kukuamini, wakati ni sasa wa kuifuta upesi sana. Anameza mate kisha anaendelea tena. Kuna masuala nitaenda kuzungumza na Maza kijijini. Majibu yake yakiendana na hiki ninachokiwaza, hatutatafutana tena kwa njia za kitoto kama hizi. Msunga anabaki amesimama. Masozi anaondoka kulifuata geti la kutokea nje ya ile hospitali. Ule ujumbe wa kumaanisha kuwa ni yeye anahusika katika sakata la mtoto wake kufika pale hospitali unaendelea kuwa sumu katika kichwa cha mjinga. Kwa mara nyingine tena hasira inachukua hatamu. Msunga ananyanyua simu yake kupiga mahali kabla hajarejea hospitali. Kuna kazi ya muhimu, tukutane ofisini baada ya dakika 45. Msunga anazungumza. Sawa bosi, tuko pamoja. Sauti ya kiume inajibu kutoka upande wa pili. Huko mjini, wakati Masozi anakutana na Nsunga, kule kijijini mafundi walikuwa watu wa kwanza kustaajabu baada ya kulipwa stahiki zao kwa noti mpya mpya. Amezitolea wapi? Hili ndio lilikuwa swali kubwa. Hali ilikuwa mbaya sana katika kile kijiji kiasi kwamba kuwa na noti mpya ya pesa ilikuwa ni mojawapo kati ya anasa. Mafundi wale waliourejesha ule mlango katika sehemu yake walizifikisha taarifa zile popote walipobarikiwa kufungua vinywa vyao. Wanyang'anyi wakazisikia zile taarifa kuwa Mama Mwinyi anamiliki noti mpya mpya za fedha. Wakampangia shambulizi la kumvamia popote pale watakapoona upenyo. Usiku ukawa wakati mzuri zaidi wa kufanya uvamizi katika nyumba aliyojihakikishia kuwa alikuwa akiishi yeye mwenyewe bila msaada wowote ule kwa mtu yeyote yule. Wakati akiwa amelala katika usingizi mzito, huku nje wanafika vijana watatu wakiwa na mapanga na marungu. Wanahitaji kunufaika na chochote ambacho kinamilikiwa na nyumba ya Mama Mwinyi ambaye ni mama yake mzazi Masozi. Hawakufanikiwa walau kugusa mlango wake ili mradi ashtuke kutoka usingizini na kuikosa amani. Hawakufanikiwa kufanya lolote walilowaza kufanya kisha kijiji kianze kusingizia wachawi na majini. Hii ikawa ni zamu yao kuona uchawi na majini. Katika kiza kinene, wakiwa wanatembea katika njia walioizoea sana, wakiwa wanajiamini kupita kawaida, mara wanapigwa mitama na viumbe visivyoonekana. Wanatua chini na kujikuta wakimulikwa na mwanga mkali katika macho yao. Hawasemeshwi jambo lolote lile. Mwanga unatoweka na viumbe wanatoweka. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya pili ya riwaya yetu pendwa kabisa iitwayo Taarifa ya Msiba, inayokujia kutoka katika kilinge cha Simulizi Club kinachopatikana kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, yani Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Lakini pia unaweza kutupata kupitia WhatsApp namba 0743 217 523. Basi tukutane tena katika sehemu ijayo ya riwaya hii itwayo Taarifa ya Msiba, iliyoandikwa naye Brother George Aya ni Mosenya, na hii ni sauti ya Simon Boniface Piapi. Asante.